Ofa ambayo imekuja kutoka Wydad, na Wydad tukizingatia ni timu kubwa, si ofa ambayo tungeweza kuikataa. Lakini pia tumeangalia future ya mchezaji, tumeona ni fursa kwake kwenda kuendeleza kipaji chake na kupata exposure zaidi. Kwa hiyo yes, ni rasmi na hivi ninavyozungumza mchezaji yupo kwenye maandalizi ya kwenda kujiunga na klabu yake mpya. Mkataba wetu na Wydad Casablanca una mambo mengi yenye manufaa kwa pande zote mbili. Lakini kwa Singida Black Stars tunanufaika na biashara ya mchezaji wetu Selemani Mwalimu endapo Wydad Casablanca itataka kumuuza tena huko mbeleni. Kwa maana ya Wydad Casablanca ikija kufanya biashara ya kumuuza Selemani Mwalimu kwa klabu nyingine, kuna 10% ambazo Singida Black Stars tunaenda kupata kwenye biashara hiyo ambayo itafanyika. Kwa hiyo ni biashara ambayo inaendelea na hii imekuwa ni mikataba yetu pale ambapo tunaona tunauza mchezaji mwenye potential kubwa. Lakini kupitia fursa hiyo tunaishukuru sana klabu ya Fountain Gate kwanza kwa malezi, kwa sababu tulimsajili Selemani Mwalimu, lakini kituo chake cha kazi ambako tulimtoa kwa mkopo ni Fountain Gate, na huko amepata malezi mazuri kiasi kwamba ameweza kuonesha uwezo wake. Lakini pia kwa kuruhusu kukubaliana nasi tuweze kumruhusu kijana kwenda kucheza huko nje baada ya biashara kufanyika. Kwa hiyo kipekee Fountain Gate wana mchango mkubwa sana katika maendeleo ya mchezaji wetu Selemani Mwalimu, na tunawashukuru sana kwa hilo. Ni jambo la heri ambalo wamelifanya kwa kipindi chote ambacho walikuwa na Selemani Mwalimu. Lakini pia nizungumze kidogo, Singida Black Stars imekuwa ni mfano bora kwa sababu hii ni mara ya pili ndani ya msimu huu. Hii ni mara ya pili tunafanya biashara kubwa. Mara ya kwanza itakumbuka mwanzoni tulimuuza mchezaji wetu Benjamin Tanimu ambaye tulimuuza katika timu ya Crawley FC ya kule Ulaya kwa dau zuri kweli kweli, dau nono. Na safari hii imekuwa Selemani Mwalimu. Si kawaida sana kufanya biashara kubwa namna hii ndani ya msimu mmoja, lakini kwa Singida Black Stars imewezekana. Hii tafsiri yake ni kwamba Singida licha ya kwamba tuna malengo yetu, pia tunafanya biashara pia. Ukiachana malengo ambayo kama klabu tuko nayo na lazima tuyafikie, lakini tunatoa fursa pia ya biashara kwa vilabu vingine ambavyo vinahitaji kununua wachezaji kwetu. Lakini kipekee pia ni sehemu ambako wachezaji wanaona kuna fursa ya kuendeleza vipaji vyao na kuweza kupata fursa ya kucheza hata katika soka la kulipwa nje ya nchi. Kwa hiyo kwa wachezaji naamini wameona tumaini jema lipo Singida Black Stars na hatuna mbambamba. Sisi bwana, swala la kuzuia wachezaji si mambo yetu. Endapo tunamhitaji mchezaji tutafanya kila linalowezekana kumbakiza, lakini endapo biashara itaingilia kati na itakuwa ni ofa nzuri, hatutasita kufanya hivyo kwa sababu kamati yetu ya usajili imekuwa ikifanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji wenye quality nzuri na haya ndiyo matunda yake. Kwa hiyo tunajivunia kwa Selemani Mwalimu, tunajivunia kwa Benjamin Tanimu na tunajivunia kwa wachezaji wote ambao tumefanikiwa kunasa saini zao, na insha Allah huko mbeleni yajayo yanafurahisha.
Si kawaida kufanya biashara kubwa namna hii ndani ya msimu mmoja, lakini kwa Singida Black Stars imewezekana. Hayo ni maneno ya meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Singida Black Stars Hussein Masanza akielezea kuhusu wachezaji wawili ambao wameuzwa nje ya nchi mpaka sasa ndani ya msimu mmoja, akimzungumza Benjamin Tanimu pamoja na Selemani Mwalimu. Huyu ni striker ambaye alikuwa akipiga pale katika klabu ya Fountain Gate, lakini ilikuwa ni kwa mkopo. Huyu ni mchezaji ambaye ni mali halali kabisa ya klabu ya Singida Black Stars. Sasa maoni ya wadau yamekuwa mengi kidogo kuhusiana na dili hili kuweza kwenda vizuri na kuwa miongoni mwa wachezaji wazawa ambao wamepata dili hilo kubwa kabisa kwenda kwenye klabu ya Wydad Casablanca ambayo inashiriki ligi kuu soka nchini Morocco. Maoni ya wadau ni kama ifuatavyo. Huyu mtu anasema, okay, huyu wa kwanza anasema hivi ni vitu vikubwa sana, mtafika mbali sana kama mtajitenga mkasimama kama nyie, achaneni na Usimba na Uyanga. Huyu mwingine anasema sio kawaida kwa timu hiyo nayosema, huyu kidogo ameweza kutoa kama nyongo hivi. Huyu mwingine anasema hongereni Singida, tumtakie kila la heri huko anakoenda na akapeperushe vyema bendera yetu ya Tanzania. Timu kubwa, mipango mikubwa, Mungu azidi kutupa neema wana Singida Black Stars. Haya ni maneno ya shabiki wa klabu ya Singida akijipa moyo na mwenendo wa timu yake. Lakini pia mengi yameweza kuzungumzwa kutokana na dili hili la Selemani Mwalimu kwenda Wydad Casablanca, huku tetesi zikidai kwamba Wydad walikuwa wakimtaka Clement Mzize, lakini mara baada ya klabu ya Yanga kuweka ngumu ndipo ambapo vigogo wa Wydad wakaamua kugonga hodi kwenye klabu ya Singida Black Stars na kuweza kufanya maongezi ya biashara hiyo na hatimaye kunasa saini ya nyota huyu Selemani Mwalimu ambaye amefanya vizuri pia kwenye ligi yetu kwa kuweza kufunga magoli na kuwa miongoni mwa nyota ambao wameweza kupata nafasi ya kujiunga na Wydad. Nione maoni yako hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Hii ni VOT Sports, sisi wakati wote tumechangamka.